Karibuni katika kipindi cha Ladha za Mwishoni mwa Wiki. Ni programu inayoandaliwa na BSky Media ambapo mwandazi anachagua habari ambazo zinaonekana kugusa maisha hapa nyumbani na duniani na kuziwakilisha kukupa fikra mpya kuhusu unavyoishi au unavyoona. Leo tutakuwa na tume ya uchaguzi na tutazungumzia kuhusu ya uchaguzi, manake hii ni taarifa ambayo wameitoa wakati wanawafunza ma-OCD hapa nchini, ambao kwa namna moja ndio watakaokuja kuwa wanahakikisha usalama wakati wa uchaguzi ujao wa serikali za mitaa. Pia tutakuwa na taarifa ya Mufti na Sheikh Mkuu nchini Tanzania akipongeza tafsiri ya neno kwa neno ya Quran kwa Kiswahili. Alafu tuna habari kutoka Sudan. Kuwa nawe ni msimulizi wako Beda Msimbe na upande wa Tehama ni Enoch Kiando. Karibuni. Novemba 10 mwaka huu, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa wito kwa viongozi wa vyama vya siasa vitakavyoshiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kuwa vinara katika kulinda amani na kukemea viashiria vyote vya uvunjifu wa amani. Ametoa wito huo wakati alipomwakilisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkutano mkuu wa kongamano la umuhimu wa amani kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa jijini Dar es Salaam.
Kwenye eneo la uchaguzi ile, kwa wananchi wote waliojiandikisha katika orodha ya wapiga kura wa uchaguzi wa serikali za mamlaka ya mitaa, siku tarehe 27 wajitokeze kwa wingi. Wanashia, tutatumia kongamano hili kutoa wito kwa Watanzania, na nyie sasa ni mabalozi wazuri kwenye eneo hili la amani na kuwaasa Watanzania kujitokeza kwa wingi siku ya kupiga kura. Na uzuri, siku hiyo itakuwa ni siku ya mapumziko kwa Watanzania wote, na hiyo sasa itamfanya kila mmoja kwa uhuru wake kwa masaa yaliyokubalika kujitokeza na kwenda kupiga kura.
Katika kongamano hilo ambalo linaratibiwa na Jumuiya ya Waislamu wa madhehebu ya Shia Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa ametumia fursa hiyo kuwasisitiza viongozi hao kuhamasisha wanachama wao kushiriki katika uchaguzi huo, huku wakizingatia suala la kudumisha amani kuwa na umuhimu mkubwa. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Alhad Musa Salum, ameipongeza Jumuiya ya Waislamu wa Shia Tanzania kwa harakati zake na kuhakikisha amani na utulivu wa Tanzania unaendelea kuwepo. Alisema yeye ni shuhuda mzuri wa harakati za Shia wanazofanya ili kuhakikisha amani na usalama wa Tanzania unaendelea kuimarika.
Mimi kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania nimekuwa ni shuhuda mzuri wa harakati ambazo Jumuiya ya Shia Ithna Asharia Tanzania wanaifanya kuhakikisha kwamba amani ya Tanzania na utulivu wake vinaendelea kuimarika.
Twende kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Novemba 7, 2024, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetoa elimu ya mpiga kura kwa wakuu wa polisi wilaya OCD nchini katika mafunzo yaliyofanyika katika shule ya polisi Moshi mkoani Kilimanjaro. Akizungumza, mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Bwana Kailima Ramadhani amesema kwa kuwapa elimu hiyo maafisa wa polisi ngazi ya wilaya watasaidia kuondoa migongano baina ya vyama vya siasa.
Sasa leo tuko hapa shule ya polisi mkoa wa Kilimanjaro kuweza kutoa elimu ya mpiga kura kwa wakuu wa polisi wa wilaya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa katika majukumu yao ndio wasimamizi wa sheria katika ngazi kabisa ya msingi ya wilaya. Kwa hiyo tulikuja kwa mambo mawili. Mosi, kuwapitisha kwenye sheria Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, mambo mapya yaliyojitokeza na shughuli zao. Lakini la pili, kuwapitisha kwenye sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani na mambo kadhalika, lakini na wajibu wao kama jeshi la polisi katika usimamizi kipindi hiki cha uboreshaji na pia kipindi cha uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tumewafahamisha, wameweza maswali na kupata ufafanuzi mbalimbali ambao tunatumaini sasa utawasaidia wao kama wasimamizi wa sheria kwenye ngazi ya wilaya na ndio wanasimamia katika jeshi la polisi na usalama wa raia, watawezesha sasa kuweza kutafsiri sheria katika usimamizi bora wa majukumu yao na bila kuleta mtafaruku kati ya chama cha siasa au na wananchi kwa ujumla. Kwa sasa wanajua wajibu wao ni nini, chama cha siasa kinataka kufanya nini kipindi cha uboreshaji, na wakati wa uchaguzi mkuu, Mungu akitujalia, mwakani mwezi Machi au Aprili tutakutana tena jeshi la polisi kuweza kuwafafanulia mambo mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu. Lengo hasa ni kuona uchaguzi mkuu kama tulikuwa tukifanya wa amani, huru na haki, na kuwezesha baada ya uchaguzi mkuu hali endelee kuwa ya utulivu.
Kwa upande wake, Kamishna Operation na mafunzo wa Jeshi la Polisi CP Awadhi Juma Haji amesema lengo la mafunzo hayo ni kuliweka tayari jeshi la polisi wakati wa mchakato wa uchaguzi.
CP Awadhi amesema tume imewapa elimu juu ya wajibu wa polisi katika shughuli za uchaguzi, sheria na kanuni mbalimbali wakati huu wa uboreshaji, na lengo ni kujipanga na kuhakikisha mazoezi yanayoendelea nchini yanafanyika katika hali ya usalama mkubwa.
Mwaka kesho 2025 ni mwaka ambao Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunatarajia kuwa na uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge pamoja na wadiwani. Kwa hiyo Jeshi la Polisi kama msimamizi wa shughuli za usalama wa raia na mali zao, kwa hiyo ni wadau muhimu sana katika eneo hilo. Kwa hiyo wamefika kwa ajili ya kuweza kutupatia elimu inayohusiana na wajibu wetu wa polisi katika kipindi hicho, lakini kubwa zaidi ni kutueleza mchakato mzima ambao Tume Huru ya Uchaguzi inaufanya na inaendelea kufanya katika maandalizi ya kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwa siku ya leo, pamoja na mambo mengine ya tumepata swala zima la sheria, kanuni, lakini pia na masuala mazima ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na mambo mengine kadha wa kadha, ambapo jeshi la polisi tunapaswa kuyafahamu na kuweza kujipanga namna ya kuhakikisha kwamba yote hayo yanapokuwa yanafanyika yafanyika katika hali ya usalama mkubwa sana.
Basi turejee Kinondoni tuone faida ya tafsiri ya Quran. Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali amempongoza Dr. Shahnazi Sheikh kwa kazi yake ya kujitolea katika kuandaa tafsiri ya Quran neno kwa neno kwa lugha ya Kiswahili. Katika mkutano uliofanyika ofisini kwake Kinondoni, Dar es Salaam mara baada ya swala Ijumaa, Dr. Abubakar aliutambua mradi huo kama rasilimali nzuri kwa Waislamu wanaozungumza Kiswahili na kwamba utawasaidia kuelewa Quran kwa undani wa kipekee.
Hii ni mara ya kwanza kuona tafsiri ya Kiingereza kufasiriwa kwa neno kwa neno, kwa sababu tunazo tafsiri nyingi sana za Kiingereza kama alioitaja Yusuf Ali ya zamani sana. Kuna wengine walijitokeza juzi kina Shakir nani, lakini kuna tafsiri nyingine nimechukua chuo kikuu cha Azhar, nakipitia tafsiri ya Kiingereza na tafsiri ya Kiswahili pia wamefanya wao, lakini ni ya maana, yani jumla ya maana ile aya inasemaje, sio ya neno kwa neno. Sasa tuna mpongeza huyo mama kutokana na kazi aliyoifanya, na nadhani amekwenda chuo kikuu kule cha MUM, naona kule watafanya na wao kazi ya ku translate kutoka kwenye Kiingereza kuja kwenye Kiswahili. Na kwetu sisi hapa Qur'ani haifasiriwi kwa Kiswahili chochote, kuna Kiswahili maalum. Huwezi kufasiri kwa Kiswahili sanifu, si nini, haifasiriwi namna hiyo. Kwa hiyo tunaombea dua pia maprofesa kule watakuwa fasiri, nadhani wengine watakuwa wana zile nakala. Na nakala manake ni umesoma kwa shekhe gani, amekupa Kiswahili gani.
Dr. Sheikh mzaliwa wa Gujarat, India, kwa sasa anaishi Dallas, Marekani, aliandamana na mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Bi Shamim Kam na Alhaji Albert Marwa ambaye aliratibu ziara yake. Mufti pia alionyesha imani kwamba wasomi wa Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Morogoro ambao watasaidiana kukamilisha tafsiri hiyo wana ujuzi wa kutosha kwa kazi hiyo nyeti. Tangu mwaka 2010, Dr. Sheikh ametoa matoleo matatu ya tafsiri ya Qur'ani kwa Kiingereza na Kiurdu pamoja na vitabu vya watoto vinavyopatikana kwenye Amazon. Pia hutoa rasilimali za bure mtandaoni ikiwemo mihadhara ya YouTube na PDF zinazoweza kupakuliwa. Sasa tuangalie utekelezaji wa nishati safi ya kupikia. Novemba 7, 2024, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alifanya ziara jijini Dodoma ili kukagua utekelezaji wa mkakati wa kitaifa wa nishati safi ya kupikia kwenye taasisi zenye watu zaidi ya 100. Waziri Mkuu alitembelea kambi ya Jeshi la Kujenga Taifa ya Makutupora, kikosi cha jeshi 834, shule ya sekondari Msalato na gereza la Isanga. Serikali imeagiza kwa taasisi zote za serikali na binafsi zinazotumia nishati ya kuni kuandaa chakula cha watu zaidi ya 100 kwa siku zisitishe matumizi ya kuni na mkaa na kuwekeza katika matumizi ya nishati safi ya kupikia ifikapo Desemba 31, 2024.
Ndugu wa Tanzania wenzangu, kampeni hii tumeanza na taasisi za umma kwa kuzipa ukomo na taasisi binafsi. Taasisi hizi ni pamoja na maeneo yote ya majeshi ambayo yana watu wanaokaa humo zaidi ya 100, wabadilishe teknolojia kufikia mwezi huu, mwaka huu mwezi wa 12. Tulishawapa toka huko nyuma, tulikuwa tunaendelea kukaa nao tukifuatilia utekelezaji. Sasa tunafanya ukaguzi wa kila taasisi. Hii maana yake ni nini? JWTZ, JKT, makambi yote, magereza zote, vyuo vyote vya polisi, vyuo vyote vya uhamiaji, na kila palipo na jeshi ambalo linakusanya watu wanakula pamoja, wanapikiwa pamoja, lazima wabadilishe teknolojia, waanze na teknolojia mpya ya nishati safi. Waachane matumizi ya kuni, waachane na matumizi ya mkaa wa kuni, badala yake watumie gesi, mkaa wa mawe au umeme kama ambavyo nimeona hapa.
Waziri Mkuu alitumia fursa hiyo kuagiza wakuu wa mikoa na wilaya kote nchini wafanye ukaguzi kwenye taasisi zote hizo na wahamasisha wajasiriamali wanaopika chakula cha watu wengi kama vile kwenye harusi ili naweze kubadilisha mifumo yao ya kupikia.
Kwa hiyo sasa, katika kumuunga mkono rais wetu ambaye ameanza kampeni hii ndani ya nchi, lakini kwenye bara la Afrika, na sasa ni kinara wa hamasa ya matumizi ya nishati safi barani Afrika, na tunamuona rais wetu akialikwa pia hata nje ya nchi. Ameenda Italy, ameenda Ufaransa kutoa mihadhara ya matumizi ya nishati safi. Sisi wa Tanzania hatupaswi kukaa kimya, lazima tuende mbali zaidi ya hatua ambayo watu wanatuona tumeifikia, ya kuhamasisha Watanzania, taasisi za umma binafsi, lakini na mtu mmoja mmoja kutekeleza mpango huu wa kuhama kutoka nishati chafu kwenda nishati safi. Tunataka kila mkoa tunapofikia Disemba tupate taarifa kutoka kwa wakuu wa mikoa, ni taasisi ngapi kwenye mikoa yao tayari wameshabadilisha teknolojia hiyo, ngapi bado, na mpango kazi ukoje wa taasisi hiyo kubadilisha teknolojia hiyo.
Hebu turejee bungeni tuone kitu ambacho kinatuletea shida sasa hivi wakati kuna mkutano wa COP huko Azerbaijan. Serikali imejieleza bungeni kuhusu mifumo ya ikolojia Zanzibar. Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Khamis Hamza Khamis amesema mradi wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kwa kutumia mifumo ikolojia vijijini umefikia asilimia 95 ya utekelezaji wake kwa upande wa Zanzibar. Amesema hayo Novemba 6 bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Tamimu Haji Abbas alitaka kufahamu kuhusu utekelezaji wa mradi huo kwa upande wa wilaya ya Kaskazini Unguja.
Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kwa kutumia mifumo ya ikolojia vijijini, yani Ecosystem Based Adaptation on Rural Reliance EBA, unaotekelezwa katika wilaya za Mvomero, Simanjiro, Kishapu, Mpwapwa kwa upande wa Tanzania bara na Kaskazini A Unguja kwa upande wa Zanzibar. Mradi huu unaratibiwa kwa ushirikiano kati ya Ofisi ya Makamu wa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa upande wa Kaskazini A Unguja, mradi huu unatekelezwa na umefikia katika asilimia 95, ambapo jumla ya shilingi bilioni 1.4 zimetolewa. Shughuli zilizotekelezwa ni pamoja na kuandaliwa kwa mpango wa matumizi ya ardhi katika shehia za Matemwe, Kijini, Mbuyutende na Jaga Kuu, ama uchimbaji na ujenzi wa visima 6, ujenzi wa vitalu nyumba yani greenhouse 3 kwa ajili ya kilimo cha mboga mboga, ununuzi wa boti 6 za kisasa na vifaa vya uvuvi, ujenzi wa vituo 3 vya ufugaji, utengenezaji wa sabuni na ushonaji, ununuzi wa vyerehani 42 kwa ajili ya vikundi vya ushonaji na upakasaji, ununuzi wa mizinga ya nyuki 200, lakini pia mafunzo ya ujasiriamali vikundi vyote, kuanzishwa kwa vitalo vya miche 56,000 na utengenezaji wa majiko banifu kwa kaya 125.
Twende Sudani tukaone mashaka ya maisha. Kwenye Reporter's Diary, Okechi Francis, mwandishi huru anayefanya kazi shughuli zake Sudani Kusini, Amekuwa anaeleza adha ya wakimbizi wanaorejea nyumbani. Akiandika kutoka Malakal, Sudani ya Kusini, anasema hakuna shaka kwamba raia wa Sudani Kusini waliokimbilia kuishi Sudan wakati wa vita na kulazimika kurejea tena nyumbani kutokana na kuendelea kwa vita nchini Sudan wana mateso makubwa ikiwemo njaa kali, mauaji na ripoti za kutisha za ukatili wa kingono. Kuna zaidi ya watu 600,000 ambao wamekimbia vita na kurudi Sudani Kusini. Anaandika, kila mtu hapa anajitahidi kuishi peke yake na huwezi kutarajia msaada wote kwa sababu maisha ni magumu kwa kila mtu, anasema Simon Gatget, raia wa Sudan mwenye umri wa miaka 43 akihojiwa na huyo Okechi Francis. Gatdet alisema watoto wake wawili walikufa kutokana na ugonjwa wakati wa safari yao kwenda Sudani Kusini na kwamba anaishi kwa kuuza mkaa na sabuni katika soko la ndani huku akishindwa kuendelea na safari yake kurejea kwenye mji wake wa asili kwa sababu ya makundi ya watu wenye silaha kandoni mwa barabara. Akiandika kwenye Reporter's Diary, Okechi Francis anasema kwa miezi 18 iliyopita amekuwa akihojiana na makumi ya wakimbizi kama Cadet ambao wamekimbia mapigano makali kati ya jeshi la Sudan na kikosi cha usaidizi wa haraka cha jeshi la nchi hiyo, ambapo wengi walikimbilia Sudani Kusini na kuingia Sudani kama wakimbizi na sasa wanarejea tena makwao. Kwa ujumla, anasema hali ya wanaorejea kutoka Sudani ni mbaya na inahitaji juhudi za pamoja kutoka kwa serikali, mashirika ya misaada na jamii ya kimataifa ili kuboresha maisha yao. Basi tumalizie habari hii kutoka Lindi ambako DC ameanzisha safari ya uchaguzi kwa staili yake.
Mwanziva ametoa rai hiyo alipokuwa anazungumza na maafisa usafirishaji wa pikipiki na bajaji maarufu kama bodaboda manispaa ya Lindi wakati wa tamasha la kuhamasisha wananchi kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa uliopewa jina la Safari ya Uchaguzi. Amesema vijana bado wana nafasi kubwa ya kugombea na kuchaguliwa katika maeneo yao na kwamba sifa za kugombea wanazo, hivyo wajitokeze kugombea ili wawe miongoni mwa watoa maamuzi katika maeneo yao.
Una nafasi ya muhimu sana ya kushiriki katika maamuzi yanayofanywa na serikali yako. Usikubali sauti yako ikazimwa au ikadidimizwa au ukakosa nafasi ya kusema na kushiriki katika maamuzi. Ndiyo maana ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Mkurugenzi wetu wa manispaa ameeleza tuna mitaa 117, tuna vijiji 47, tuna vitongoji 236. Vyote vinahitaji wenye viti na wenye viti ndio nyinyi. Tukawanie hizi nafasi, lakini itakapofika tarehe 27 Novemba 2024 tujitokeze kupiga kura.
Msimamizi wa uchaguzi manispaa ya Lindi Bwana Juma Mnwele amesema kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27 mwaka huu, tayari shughuli mbalimbali zimeendelea kufanyika ndani ya manispaa hiyo.
Lakini tukio ambalo sasa hivi tunalo ni kwa wakazi mbalimbali ambao wamejiandikisha kuchukua fomu na kuzirejesha kwa wasimamizi wasaidizi ngazi ya vitongoji na mitaa. Na hivi ninavyosema tayari zoezi hili limeshaanza toka jana. Tutafanya zoezi hili mheshimiwa mpaka tarehe 1 mwezi wa 11, ambapo sasa tutafahamu watu ambao wamejitokeza kugombea nafasi mbalimbali. Bila shaka Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wakazi na wananchi wa Lindi Manispaa sasa tarehe 27 watakuwa tayari kwenda kwa ajili ya kuchagua viongozi hawa.
Nao baadhi ya maafisa usafirishaji hao wamesema wapo tayari kushiriki kikamilifu katika uchaguzi huo wa serikali za mitaa na kwamba tayari miongoni mwao wameshachukua fomu za kugombea.
Tunakuhakikishia lazima tutashiriki kwenye uchaguzi, madam tumejiandikisha kwenye daftari, tutashiriki kuchagua na kuchaguliwa. Tayari miongoni mwetu wameshachukua fomu, tayari miongoni mwetu wanatarajia kwenda kupiga kura siku ikifika kupiga kura. Na wingi huu unaouona huu ni asilimia ndogo tu ya bodaboda ndani ya manispaa hii. Nikuhakikishie mwaka huu wa uchaguzi hamtopata kuona watu watakaogombea kupitia bodaboda au vijana kwa ujumla, kwa hamasa hizi zilizoanza kufanyika na zinazoendelea.
Mimi binafsi nishachukua fomu ya kugombea uchaguzi wa serikali za mtaa nafasi ya ujumbe. Nilikuwa naomba vijana wenzangu tujitokeze kwa wingi kwenye nafasi za kugombea na kushiriki uchaguzi wa kupiga kura serikali za mitaa.
Na kwa habari hiyo tunafikia mwisho wa ladha ya mwishoni mwa wiki kutoka hapa studio. Tunawashukuru washiriki wote wa kipindi hiki tukianzia na Bisky Media kwa kutuwezesha kukusanya taarifa hizi na kuziandaa kwa ajili ya Beda Msimbe TV. Pia waandishi kutoka maeneo mbalimbali, na kwa niaba ya mtaalamu wetu wa TEHAMA anayeshughulikia uwezekano wa kurusha kwa kipindi hiki Bwana Enoch Kiando, ni mimi mtangazaji wako Beda Msimbe.
Nasema kwa heri.